Bwana wadau wangu, mambo vipi? Bwana leo nimekuja Kibaha, au sio bwana eh? Kuna wateja zangu wale kule wale wametoka mbele, sitaki kuwaonesha sura na nini sababu watu wengine hawapendi. Wamenielekeza, mimi sifanyagi hizi mambo. Wameniomba sana, bwana mrhouse, tunaomba twende tukafanye survey ya manunuzi ya viwanja. Sasa nimekuja Kibaha kwa Matias, nimekutana na eneo hili hapa nikasema ni hot cake. Wadau wangu mbalimbali mnaweza na nyinyi mkapata maeneo. Ni karibu tu na barabarani, sio dalali wenyewe wenye kampuni wanauza maviwanja yao wako pale na wateja zangu. Mimi nimekuja tu kuhakikisha kwamba viwanja vina ubora na vinaweza kujengeka. Nimependa ili eneo kwa sababu kwanza lina fence, limeshapigwa fence ya senyenge ile ya waya. Kwa hiyo ukiingia humu ndani ndo kuna mikato ya maeneo mbalimbali. Nimejiridhisha kwa sababu hata wale wateja nimewaconnect mimi na wale madalali. Mwenye ile eneo nyumba yake ilikuwa ile pale, mwenyewe amewauzia hawa wenye kampuni. Kwa hiyo sipendi kumuingiza mtu sehemu ambayo ina majanga. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye uko Ulaya, dada yangu ambaye uko Uarabuni, viwanja wanauza, wanakata hapa. Unaona kule washakatakata watu wanaanza kujenga na nini, vitu kama hivyo. Aha. Na sababu iliyonishawishi kuwatumia hawa jamaa ambao tumekuja huku, kama mtakuwa mnafuatilia vizuri, kuna kile kiwanja cha dada Eva wa Kibaha. Yule dada Eva ndo amenipa connection ya hii kampuni ambayo yeye walimuuzia alonunua kwao. Kwa hiyo umeona hiyo cheni eh? Kwa hiyo na kwa dada Eva kule leo tumeanza ujenzi. Kwa hiyo nimeona nimejiridhisha kwamba mtu kanunua kiwanja na kajenga, kwa sababu mimi nakataga mambo ya viwanja kwa sababu ya mizozo, kumconnect mtu kwenye masuala ya viwanja. Lakini nimejiridhisha, nimeona jamaa wamenyooka, wapo perfect. Kwa hiyo mimi sio dalali wala sina chochote ninachokipata sijui cha juu wala hawajanituma. Mimi slogan yangu ni kwamba kila mtu ajenge, kila mtu, sababu wewe unaponunua kiwanja mimi utanipa riski ya kujenga. Kwa hiyo mlioko nje, barabara kubwa ile pale, umeona ile ndo barabara kubwa ya gari. Mimi gari yangu nimepaki pale, hakuna changamoto huku Kibaha kwa Mfipa, unafika mpaka site na gari yako, hamna changamoto. Sijui mara sijui kuna matope, kuna sehemu mvua ikinyesha, ngoja nikuonyeshe barabara ya Kibaha. Kwa wakazi wa Kibaha wanaelewa ni mchanga mtupu. Umeona barabara kubwa hii hapa, hii inaenda moja kwa moja mpaka kwenye barabara ya lami. Gari tumepaki zile pale, umeona. Kwa hiyo eneo hili ambalo limepigwa senyenge hili lote hili, kwa hiyo ukiwahi hivi vya huku vishaisha. Kwa hiyo ukiwahi, wateja zangu mimi ambao wametoka mbele ni hivi hapa. Kwa hiyo hivi bado havijakatwa hata kidogo. Kwa hiyo sasa hivi na washauri wachukue hivi vya mbele wawai. Kwa hiyo na wewe bado hujachelewa. Sitaki chochote, sitaki unilipe, sitaki udalali. Nataka ununue kiwanja unipe kazi ya kukujengea. Full stop. Hata wenyewe hawanilipi chochote na ndio maana siwezi kuweka namba zao. Ina maana ukihitaji tutafanya survey, tutakuja wote. Umeona bwana, siwezi kukupa namba kwa sababu mwisho wa siku mambo ni mengi, unaweza ukatapeliwa ukaona na mimi nipo kwenye mfumo huo huo wa kuingiza kwenye kupata hasara. Tunakuja wote, najiridhisha kama hapa nishaenda kwa majirani kote huko. Nahangaika watu wangu, wadau wangu wasipigwe. Kwa sababu mwisho wa siku watu wananiamini mimi. Kwa hiyo nikiwapeleka sehemu ambayo haiko salama, mambo yatakuwa mengi. Umeona hata eneo bado halijasafishwa eh? Halijakatwa miti tofauti na kule. Kwa sababu bado hajaanza kulikata. Kwa hiyo wai, umeona bwana, njoo chukue eneo, mimi nitalisimamia na nitakujengea. Umeona bwana? Location ni Kibaha kwa Matias. Sio dalali, sikiliza hii video mwanzo mwisho, usikurupuke. Usije ukaniuliza viwanja bei gani. Ila ni bei rahisi kwa sababu va mbele huko wamesema kuanzia milioni 5 5. Alafu huku nyuma na kwenyewe kuna mitaa vinaanzia milioni 4 4 ambavyo vinakuwa ni 20 kwa 20. Ila yani mimi sijui chochote kuhusiana sijui na bei, sijui nini nini, sijui vinashuka, vinapanda. Njoo nikutanishe na wenyewe mfanye biashara. Mimi nimemaliza. Njoo ununue eneo ujenge. Sababu najua ukinunua eneo lazima nitakujengea. Sasa kwa nini mimi sikushawishi wewe kununua eneo ili na mimi niweze kupata riski ya kukujengea? Kwa hiyo changamka, viwanja ndio hivi hapa. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.